Sina shaka umeamka vyema kabisa katika siku nzuri hii ya leo, siku ya tarehe 5 ndani ya mwezi wa pili mwaka huu 2019. Basi nikualike tu katika dondoo za magazeti, na ninayekualika ni mimi mtangazaji wako Zuleha Isa. Nikusihi tu ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka pale nitakapofikia tamati. Na kwa kwanza tu hapa katika gazeti la Jamvi la Habari kuna habari kubwa hapa inasema Happy Birthday CCM, miaka 42 ni miaka yenye mafanikio makubwa sana. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili, lakini ukurasa wa nne kuna habari hapa inasema Dr. Shein, Zanzibar inajengwa kwa utawala wa sheria. Lakini katika ukurasa wa tatu kuna habari inasema mropokaji Tundu Lissu azidi kunangwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Jamvi la Habari kuna habari hapa inasema kesi ya Malinzi na wenzake yapangiwa hakimu mwingine. Habari hiyo katika ukurasa wa 20. Lakini pia ukurasa wa 23 kuna habari hapa inasema Linex achia wimbo mpya. Ukurasa wa 24 hapa kuna habari inasema kipigo cha mabao 8 cha mfukuzisha kocha Tunisia. Nikikamata gazeti la Mtanzania kuna habari hapa inasema DED amua kumradhi, inasema DED amuua mkulima kwa kumpiga risasi. Habari hiyo katika ukurasa wa 4 utaipata vizuri kabisa, lakini katika ukurasa wa 4 pia kuna habari nyingine inasema mauaji Njombe ya tikisa bungeni. Gazeti Tanzania ukurasa wake wa michezo kuna habari hapa inasema Yanga yapania kuandika historia mpya Singida. Katika ukurasa huu huu wa michezo gazeti hili la Mtanzania kuna habari hapo ukurasa wa 21 inasema hazipo ya Nandi ya tikisa Nigeria huko nchini Kenya. Pata nakala yako ili uweze kujua kwa uzuri kabisa. Gazeti la Mwananchi linasema kwamba mkurugenzi atuhumiwa kuua kwa risasi kanisani. Habari hiyo ukurasa wa 4, lakini pia ukurasa wa 3 kuna habari inasema saratani ya kizazi yaua watu takribani 3,000 kwa mwaka duniani. Lakini pia katika habari nyingine ukurasa wa pili kunasema Nape ajiuzulu uwenyekiti kamati ya bunge. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi kuna habari hapa inasema mambo 6 ya igharimu Simba Sports Club. Mambo gani hayo? Pata nakala yako gazeti la Mwananchi uweze kujua kwa uzuri kabisa. Nimekamata gazeti la Majira, gazeti huru hili la kila siku. Kuna habari hapa inasema wadhamini wa Lissu waitwa mahakamani juu ya nini? Pata nakala yako ukurasa wa 4 hapa, habari hiyo utaipata kwa uzuri kabisa. Lakini pia ukurasa wa 4 huo huo kuna habari hapa inasema kwamba bunge laipa serikali siku 4 mauaji huko nchini mkoani Njombe, kumradhi. Haya, ukurasa wa nyuma huu wa Majira nasema Simba warejea na mbinu mbadala. Mbinu gani hiyo? Basi nunua gazeti lako la Majira uweze kujua kwa uzuri kabisa ni mbinu gani hizo walizorejea nazo Simba Sports Club. Ukurasa wa 23 kuna habari nyingine inasema kwamba Yanga waihadharisha Singida United. Gazeti ya Habari Leo ndio liko mkononi mwangu kwa sasa. Kuna habari hapa inasema wabunge EAC waja na mwarobaini. Habari hiyo ukurasa wa 3 inapatikana kwa uzuri kabisa, lakini ukurasa wa pili kuna habari inasema kwamba magari chakavu nchini Kenya mwishoni Julai mwaka huu. Haya, ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, ukurasa wa michezo, kuna habari inasema kwamba wajazwa mapesa kwa kuifunga Zamalek. Kina nani hao? Nunua nakala yako ya Habari Leo katika ukurasa wa michezo utaipata habari hii kwa uzuri kabisa. Lakini pia kuna habari nyingine ukurasa huu huu wa michezo inasema kipigo cha Simba cha tinga bungeni. Haya, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kuna habari hapa kubwa kabisa inasema mauaji ya tikisa bungeni. Shughuli za simama dakika 20, spika aitaka serikali kutoa taarifa kabla ya bunge kuahirishwa. Habari hiyo itaendelea vizuri kabisa katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ukurasa huo huo wa pili kuna habari nyingine hapa inasema ngono ya mdomoni chanzo cha saratani. Nunua nakala yako ya Nipashe uweze kujua kwa uzuri kabisa saratani gani hiyo inayosababishwa na ngono kupitia njia ya mdomo. Lakini pia ukurasa wa 6 kuna habari inasema kwamba Zahera aiponda. Kuna habari inasema kwamba mtaalamu Moi kortini rushwa ya mchele fedha. Haya, habari hiyo utaipata kwa uzuri kabisa katika ukurasa wa 3, lakini pia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe kuna habari inasema kwamba Mbappe hata bila ya Neymar United itakufa.
Habari hiyo ukurasa wa 30 ipo kwa uzuri kabisa, lakini pia ukurasa wa 24 kuna habari panasema kwamba Zahera aiponda kambi ya Simba. Ni juu ya nini? Basi nunua nakala yako iweze kujua kwa uzuri kabisa ameiponda Simba juu ya kitu gani. Kuna gazeti kubwa hapa ninalo gazeti la Kiingereza hili la gazeti la Daily News lina habari kubwa hapa inasema EABC embraces industrial drive, lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema World Bank nods to berth construction at Dar Port. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Daily News, ukurasa wa michezo, kuna habari pia inasema Premiership fixtures inks Zahera, lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema home grounds good for CECAFA zone envies. Haya, mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada katika dondoo hizi za magazeti. Nikusihi tu endelea kutazama Jamvi TV kwa habari nyingine kemkem zikiwa za siasa, michezo, lakini pia na burudani. Usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare. Mimi ni mtangazaji wako Zuleha Isa, mpaka siku nyingine, kwa heri kwa sasa.